Mfukoni kwa waziri au kwa nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala haya niongelee swala zima la shamba lile la DDC la Mlolo. Mheshimiwa Halima amesema. Mheshimiwa Halima, wewe ni wakili. Wewe ni wakili msomi na hili unalijua. Hivi kisheria unapokuwa na umiliki wa ardhi unaweza ukaukataa katika njia ipi? Una nyaraka ndiyo, makaratasi sawa, lakini mwenye umiliki halali ana hati yake toka 98. Na bahati nzuri Mheshimiwa Gwajima leo hayuko hapa. Wameshafanya vikao zaidi ya mara tatu wakishirikiana na wale DDC wenyewe pamoja na mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Walianzia shilingi 8,000 kwa square meter, wananchi wakagoma. Wakaja 6,000 wakagoma. Wamekwenda kushuka kwa makubaliano wenyewe mpaka shilingi 4,000. Sasa Mheshimiwa Halima, unalolizungumza, wale watu hawatalipa wasipimiwe, ndio maanake ile ardhi hawana faida nayo, hawawezi kuitumia mahala popote. Lengo la serikali ni kuhakikisha unamwezesha anapata hati na anakuwa mmiliki halali, sio sasa leo unaambiwa ya DDC, kesho natolewa. Na hayo hayo yako kule cha Simba cha Chui, Mheshimiwa Halima. Wananchi wamevamia maeneo, lakini mtu tayari ana hukumu ya mahakama, anatakiwa waondoe. Sasa katika kuwaondoa serikali imeintervene, kasema hebu tukae mezani, basi nyie mmeshavamia, hebu mrudishieni basi huyu hela yake ya ardhi aweze kuchukua ardhi nyingine, na nyie milikishwe, muweze kutumia ardhi zile kisheria na kuweza kufanya kila ambacho kinaweza kuwasaidia katika maisha. Sasa tuwaombe wananchi wetu kwanza wasivamie maeneo. Kama wanataka kujenga wajenge maeneo kwa kufuata taratibu na kwa kutumia mamlaka za upangaji. Asiingie kwenye eneo eti ni shamba limekuwa pori kwa muda mrefu, alafu akasema kwamba hili sasa mwenyewe hayupo, mimi naingia. Tutakuwa tunafanya makosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Kitandula.